Hatujitambui. Ukiwa mahali usikie tu wewe unajisikia tu kujitakia, jua uko na shida. Sababu ile ni roho, yani roho msafi amelala, sasa roho wa kiburi ameinuka. Sasa wewe unajiona wewe ndio unasikika.
Buri.
Halo? Sasa hapa unapoona kiburi ndani yako, jua tu huyu, hebu nafaa niingie maombi. Kiburi yani kiburi ni wewe mwenyewe. Hey, siku hizi hata nisipoenda kanisani leo watakiona. Vile sijaenda kanisani leo, hey, leo watakiona.
Kiburi.
Kama mimi siko kanisani, hakuna upako.
Kuendelei.
Kama mimi siko kanisani, hakuendelei. Sasa unakuta yani wewe yani umejipa utukufu mwingine ambao si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Halo. Unajua kuna vitu ambavyo inatendeka katika ulimwengu wa roho, sisi wenyewe hatutambui. Ndio maana unaweza wote unapigana na mtu. Yule mtu unayepigana na yeye ni roho yake na roho ya kwako zinapigana. Sababu wewe umelala nyumbani.
Na unaona unapigana na mtu.
Na wewe sasa umeota unapigana na mtu. Ni roho zinapigana. Na alafu hauombi uulize Mungu kwa nini tunapigana na huyu jamaa.
Wewe umelala.
Unapoamka tumepigana fulani, hala sasa
Tena kupiga kivizuri.
kuongea haikusaidii. Kitu cha kwanza unafaa uulize Mungu, ukiona kweli umepigana, hapo ni ulimwengu wa roho. Ni yule ambaye anaweza kusaidia katika ulimwengu wa roho ni Mungu peke yake. Ni yeye umuulize Mungu, umenionyesha tunapigana na huyu, kwa nini tupigane?
Yes.
Kumuuliza Yesu. Kumuuliza tena atakujibu. Labda ulisahau.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine umeona vizuri umepigana na mtu, alafu lile jambo usilishughulikie, baadaye mtakuja kupigana katika nyama. Sababu mlipigana rohoni, haujashughulikia, sasa mnakuja kwa nyama, sasa mdundane mangumi live, majirani wakiona. Kwa nini? Yule roho alikuonyesha lile jambo ambalo linakuja, wewe hujashughulikia, haujajitambua. Basi roho ukamwacha kule akiendelea na vita, akishindwa, wewe ukipigana ya mwili utashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Ndio maana nimewaambia inatakikana siku ya Alhamisi hiyo ya mafundisho kuwe na kila mtu, kila mtu ajitambue. Tutakapoingia boma hadi boma, kila boma iko na madhabahu ya kwao. Kuna watu hawako wanaokoka, roho zao zilichukuliwa kitambo. Mtu alienda akatoa kafara akisema mimi na uzao wa kwangu kabla hujazaliwa. Kwa hiyo hiyo roho inazaliwa ikiwa kule kule. Wewe hata ujaribu uokoke, unaokoka siku mbili, siku ya tatu na unalewa tena. Unaokoka siku mbili, siku ya tatu unaacha. Kwa nini? Ile roho yako iliapiziwa kukaa kule, si kanisani. Ndio maana unakuta mtu anahama kanisa hili. Mungu ni mmoja jamani. Enda kanisa hili, Mungu ni yule yule, toka enda, umekwazwa. Toka huku enda kule. Unarudi tena, toka huku enda kule, utazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukimaliza mafundisho, tukianza kesha ya nyumba hadi nyumba, uwe na ujasiri. Kabla hatujakanyaga kesha, kuwe na maono mahali tunaenda, tuko hivi na hivi na hivi. Tunapoingia kwa maombi, tayari tumeshateka boma la watu. Sasa tunaenda, yani hata hujafunga, hujafanya nini, we unaenda tu, hata hujui mahali unaenda, unaenda wapi. Mpaka unapoenda kesha, uliza Mungu tunaenda wapi? Mungu atakwambia tunaenda mahali fulani na mahali kitu hiki na hiki na hiki kiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Ama nyinyi hamtaki kuonyeshwa?
Tunataka.
Halo.
Unajua si nabii peke yake anaonyeshwa.
Ni kweli. Weka wazi.
Hata wewe unaweza kuwa wewe si nabii, lakini utaonyeshwa kulingana na imani yako na Mungu.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua kuna unabii, kwani punda alipotoa unabii, punda wanaendelea kuongea?
Hapana.
Wewe wapunda wenye wakuu, kuna punda anayeongea.
Hakuna.
Unamwambia enda lete maji, achukue mitungi aende.
Hapana.
Lakini punda si aliongea?
Aliongea.
Kwa hivyo haijalishi ni mambo gani unapitia. Unapokaa kwa maombi, unaletewa jibu kulingana na nguvu yako ya maombi.
Jina la Yesu.
Na ile superpower chenye hatutaki uje kanisani tukuwekelee mkono mapepo yaende ya kungojee nyumbani. Tunataka wewe mwenyewe ukifukuziwa mapepo hapa uwe umeanzana nayo nyumbani.
Amen.
Wenyewe wajue huku kama tulichapwa. Sasa hata kama saa hii tumeumia sana tuwezi rudi.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unajua wengi wanajua njoo mtumishi.